Moja kati ya stori ambazo zimekuwa trending sana katika mitandao ni story ya Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz kushindwa kujizuia katika picha za Hamisa Mobetto. Inaonekana kumbe huwa anamkubali kimoyomoyo, ingawa huku hadharani amekuwa akionyesha ni mtu fulani ambaye hamkubali, hampendi, hamsupport kwa namna yote ile, lakini kumbe ukienda kimoyomoyo na katika maisha yake ya kawaida Hamisa ni mtu ambaye amekuwa akimvutia kwa namna moja ama nyingine. Najua utajiuliza imekuwaje, lakini kama ambavyo unafahamu Mama Dangote na Hamisa tunaweza tukasema kwamba ni mahasimu, ni watu ambao hawapikwi chungu kimoja wakaiva kabisa. Yani kukuta hapa amekaa Mama Dangote na Hamisa wakaelewana, sijui huko siku za mbeleni kama itakuja kutokea. Na nadhani utakuwa unakumbuka na ile kauli ya Mama Dangote alisema kwamba ukoo wake umejaa, hahitaji kuongeza watu wengine katika ukoo wake. Lakini kuna picha ambazo zimepostiwa zinamuhusu Hamisa, ameshindwa kujizuia na kwenda kulike zile picha. Sasa kuna peji moja ambayo iko huko nchini Nigeria imekuwa ikiposti picha tofauti tofauti za mastaa, zile ambazo zinakuwa zimewavutia kutokana na labda kiatu ni kizuri, amevaa labda brands au amepiga picha kishepu kimekaa vizuri, nywele, makeup imekaa poa. Na kama ambavyo unajua Hamisa kwenye masuala ya mavazi kwa hapa Tanzania kwa sasa anatuwakilisha vizuri kabisa. Sasa kuna picha ambazo Hamisa aliziposti kwenye Instagram page yake, amevaa nguo nyeupe, nadhani ukipita utaziona ni picha mpya kabisa. Amevaa kisketi na kishati fulani hivi cha mikono mirefu, alafu ameshika kipochi cheupe. Sasa hii page inaitwa 9 Niger Fashion Gallery ambayo imekuwa ikiposti picha za mastaa mbalimbali, lakini mpaka kupostiwa hapa usiwe tu umependeza, ila uwe na jina, uwe ni star. Kwa hiyo wakawa wameposti picha ya Hamisa. Baada ya kuposti katika Instagram page yao, kuna page moja ambayo imekuwa ni fan page ya Hamisa inaitwa Mobeto to the Top. Yenyewe imekuwa ikiposti mambo mbalimbali ambayo yanamuhusu Hamisa. Kama hivi juzi ameongeza mkataba na ile brand ya nywele ambayo amekuwa akiitangaza ya Prima Afro na vitu vingine, biashara, madili ya Hamisa imekuwa ikiposti. Kwa hiyo wao walienda kuriposti kile ambacho 9 Niger Fashion walikuwa wamekiposti. Kwa hiyo wakawa wameriposti na kuwashukuru, wakaandika thank you 9 Niger Fashion Gallery kwa kile ambacho wameposti, then wakawa wamewekea zile emoji za makopa kopa. Kwa baada ya kuposti vile, ikaonekana moja kati ya watu ambao wamelike picha ile ni Mama Dangote, na nilipoifuatilia ni Instagram page yake kabisa, sio fan page, kwa sababu pia zipo za Mama Dangote fan page, ila hii ni ile Instagram page yake kabisa na iko verified, ina kile kitiki cha blue, si unajua wazee wa vitiki. Kwa hiyo ilimvutia kwa sababu mpaka mtu ana like kitu ni kwamba kimemvutia, amekipenda, ndio maana ana drop like yake pale. Kwa hiyo Mama Dangote amevutiwa na hizi picha za Hamisa, amezipenda, amezikubali, yani anasema da, yani hapa mwanangu sijui tu imekuwaje, si urudi huku au inakuwaje, sijui, siwezi kuusemea moyo wake, lakini kilichoonekana ni kwamba amependa zile picha za Hamisa, mapozi, namna ambavyo Hamisa amezipiga, akawa ameweza kwenda kulike pale. Sasa mjadala mkubwa ukarejea kwake, watu wanasema kwamba kumbe ni mtu ambaye unamkubali, lakini mbona umekuwa ukimfanyia vitimbwi kiasi hichi? Juzi kati ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wake, tuliona Esma Platnumz alimposti, tuliona pia baba yake ambaye ni Diamond Platnumz alimposti. Vipi kuhusiana na bibi? Ni mtu ambaye umekuwa ukikausha kabisa. Kuna mwaka mmoja baada ya yule mtoto kutimiza mwaka mmoja, Uncle Shamte alimposti, lakini hata siku hizi na yeye amekuwa akimfuata mke wake, hamposti kabisa mtoto wa Hamisa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kumbe ni mtu ambaye huku kwenye mitandao unamchukia, lakini katika ule ukweli wa moyo wako unampenda, unamkubali, kwa sababu huwezi ukatoka ukaenda kulike picha ya mtu ambaye humpendi. Kwanza huwezi kwanza kuifollow page ya mtu ambaye humpendi, si ndio? Hii ni fan page ya Hamisa Mobetto. It means kwamba ina deal na vitu vya Hamisa Mobetto kama ambavyo nimekujuza. Hamisa amekuwa brand ambassador, watampongeza. Hamisa ametoa magauni mapya, Hamisa sijui amepiga picha mpya, Hamisa sijui amekuaje. Ndivyo vitu ambavyo hiyo page wanaposti. Kwa hiyo moja kwa moja ni vitu ambavyo vinahusu maisha ya Hamisa. Kama haumpendi, ukoo wako umejaa, huwa unafuata nini katika ile peji? Kwa hiyo kuonekana kwa like ya Mama Dangote kukaonekana moja kwa moja kumbe huwa anamkubali Hamisa. Watu wakaanza kusema kwamba au tofauti zao zimeisha, labda wamefikia mwisho kumaliza zile mbilinge mbilinge zao. Tunafahamu ni watu ambao hawaelewani. Na chanzo kikubwa cha ugomvi wao Kimekuwa kikitajwa ni Hamisa kumletea yule mama waandishi wa habari. Baada ya Hamisa kujifungua mtoto wake yule wa pili ambaye amezaa na Simba, huyu mama alienda kumuona hospitali, na kipindi hicho Simba alikuwa yuko na Zari. Na Zari ameshahoji kwamba ujauzito wa Hamisa ni wa kwako. Simba amekataa kabisa. Kwa hiyo anajua kabisa ukweli kwamba ni ujauzito wake, lakini anampenda Zari, akaamua kukataa. Kwa hiyo alichokifanya akamwambia mama, nenda akaangalie kama ile ni damu yetu. Mama anafika hospitali, mara Shilawadu hawa hapo, waandishi wa habari wamefika. Mama akaona sasa kule kwa Zari si nitaonekana mnafiki, mkwe gani ambaye sina msimamo. Kwa hiyo kile kitendo kilimkera mpaka leo imepelekea amekuwa yeye na Hamisa hawapatani. Na Hamisa amekuwa akifanya interview mara kadhaa, anasema amejaribu kumwomba radhi muda mwingi, lakini mama amekuwa ni mtu ambaye anasoma message anapotezea. Alifanya interview, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2020 mwishoni, akasema hata kuna kipindi amekuwa akimuomba Diamond Platnumz namba, anamwambia mtakie mama heri ya kuzaliwa mwaka jana alivyokuwa ametimiza miaka kadhaa kuzaliwa kwake. Akasema namba yake nadhani unayo, kama huna nikutumie, naomba umtumie message wewe mwenyewe. Hamisa alipomtumia message mama hakuweza kurespond, yani ile kukubali ile message lakini anaonekana kabisa amesoma, ile kusema asante mwanangu, basi hata ile kumjibu tu asante mwanangu ya huku kwa sababu ni private watu hawaoni hivyo, afu kwenye mitandao iwe buyu buyu, lakini hapana. Kwa hiyo kitendo cha kuonekana kwamba amelike picha ya Hamisa na ameikubali kimeibua mjadala mkubwa sana na maswali mengi kwamba kumbe ni kweli huwa unampenda, unamkubali. Kwa sababu hata Esma kuna kipindi fulani walikuwa wana hawaivi na Hamisa, lakini ikafikia wakati wakaja wakaiva kabisa, wakawa kama marafiki. Nakumbuka kipindi kile alikuwa Husna Maulid anaumwa, wakakutanishwa kwenye group moja, wakarudi kuwa marafiki. Na hata Esma alipokuwa akihojiwa akawa anasema kwamba sawa, kuna tofauti kati yetu na Hamisa, lakini kiukweli napenda alivyobadilika, napenda anachofanya. Sasa hivi Hamisa amekuwa yani hayuko busy sana kulialia na Simba kwenye mitandao. Halafu pia hata kwenye upande wa fashion amekuwa ni mtu fulani ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri zaidi kwenye biashara zake, madili ya makampuni tofauti tofauti, kwa anapenda anachofanya. Kwa hiyo ni kwamba yani mbali na zile tofauti walizonazo, lakini ni mtu ambaye tuseme wako inspired naye, yani wanavutiwa na anayoyafanya, yani wanapendezewa na vitu ambavyo amekuwa akifanya. Lakini ile kujitokeza kwenye mitandao wanahisi kama watampa kiki vile, watampa trendi, ata trendi, oh, wamenyosha mikono. Na unajua siku zote wanawake wana tabia moja, yani kukubali kwamba wewe ni mshindi inakuwaga ngumu. Yani ni bora tu muendelee kuliana buyu. Moyoni anakuwa anasema ananizidi yule. Lakini kukuonyesha kwenye mitandao anahisi kwamba atakupa trending, atakupa kiki. Na kama ambavyo unajua sasa hivi maisha ya mitandao ni makubwa sana. Kila mmoja amekubali, hatimaye amemwomba radhi, amemwomba msamaha, maneno yatakuwa hayo. Kwa hiyo mama anaona hapana, siwezi kujitokeza. Kwanza mimi ni mtu mzima, unajua mimi ni mtu mzima na mkubalije huyu mtoto mdogo? Lakini sasa kumbe mitandao haidanganyi, inatunza vitu, inaonyesha vitu. Hatimaye imenaswa like yake kwenye picha za Hamisa Mobetto. It means kwamba anamkubali, kuteta anampenda. Ni basi tu, yani ile atafanyaje sasa, yani ataonyeshaje anakubali hadharani, lakini ukute kimoyomoyo anamkubali. Kwa baada ya kuonekana kwa like hiyo, comments zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki. Tunataka utupe mtazamo wako pia, wewe kama mtazamaji unachukuliaje jambo hili na ni upi ushauri wako ambao unaweza kutoa?